Taarifa ikufikie kwamba sasa wachezaji wa Young Africans waliosajiliwa kwenye ile dirisha dogo wanaweza kuanza kucheza kwa sababu Young Africans ameshalipa deni lake lote. Lakini kabla sijakupa taarifa kuhusu hilo deni la Young Africans, napenda nikufahamishe kwamba imekuwa ni wiki fresh, wiki proper, tukianza kuona kazi zikifanyika vizuri kati ya timu zetu za tunazozisapoti za Simba na Yanga. Simba wakipata sare ya bao 1-1 mbele ya Bravos do Maquis kule Luanda, Angola. Hiyo ni timu kutoka Luena, na pia tumeshuhudia timu ya Young Africans akishinda bao 1-0, na si kushinda tu bali amefufua moja kwa moja matumaini ya kwenda katika hatua ya robo finali back to back mara mbili mfululizo, na hii itakuwa ni historia nyingine nzuri zaidi kwa Young Africans kwa sababu tangu Young Africans imeanzishwa haijawahi kushinda ama haijawahi kukata tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata back to back mara mbili kama ambavyo itakavyofanya kama itashinda. Young Africans watahitaji kushinda tu katika mchezo wao wa mwisho mbele kikosi cha MC Alger, na mchezo huo utapigwa weekend inayokuja, na bado tuna nafasi kubwa sana ya kuendelea kuizungumzia hiyo game na jinsi ambavyo inavyoweza ikawa game nzuri, lakini nimeona nikupe hizo update. Na mara baada ya mchezo huo kikosi cha Young Africans kimeanza safari ya kurejea nchini usiku huu leo asubuhi, na usiku huu watakuwa wanapata ndege ya kutoka either Dubai ama Uturuki kuingia nchini, na wataingia nchini alfajiri ya kesho, ndipo ambapo watakuwa wanarejea nchini. Wanarejea nchini kwa ajili ya kuanza sasa mkakati wa kujipanga kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya MC Alger. Mara baada ya mchezo wa jana, kila mmoja alianza kuzungumza jambo lake, akiwemo kocha kikosi cha Young Africans akieleza kinagaubaga kwamba anajisikia faraja kushinda katika mchezo huo dhidi ya kikosi cha Omdurman, kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa sana, kila mmoja alikuwa anahitaji ushindi, so kwao kushinda imekuwa ni busara sana na imeendelea kuwapa hali ya wao kuendelea kupambana. Although ametaja baadhi ya mambo ambayo anaona yanaendelea kumkwamisha, ikiwa ni pamoja na matumizi ya nafasi, akisema kwamba timu inatengeneza nafasi lakini hizo nafasi haizitumii vizuri. Na ukweli ni kwamba mimi mwenyewe binafsi ninaweza nikawa nakiri hilo kwamba nimeliona ni timu ambayo jana ili deserve kushinda mabao 3 na kuendelea. Prince Mpumelelo Dube amekosa nafasi kama mbili ama tatu za wazi. Stephen Aziz kuna sehemu ambayo ameshindwa kucontrol mpira vizuri wakakosha. Yote kwa yote wanahitaji kufanya maboresho kwenye hilo eneo, timu iwe clinical, ikipata nafasi iweze kuitumia hizo nafasi as a possible, kwa sababu michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika nafasi zinazotengenezwa ni chache ukilinganishwa na nafasi ambazo mtazivuna. So unahitaji kuwa clinical zaidi, kwa maana zile nafasi zinazotengenezwa mzitumie ipasavyo. Young Africans wamebahatisha ama wamebahatika, ni kumradhi niseme wamebahatika kuingiza wachezaji takriban wawili kwenye kikosi bora cha wiki, kwa maana ya mchezaji kama Stephen Kiaziz ambaye yeye ameingia moja kwa moja katika kikosi bora cha wiki kutokana na kwamba alifunga bao moja zuri, aliwapa Young Africans ushindi, lakini ameendelea kuwa na kiwango mtawalia ambacho ni kizuri zaidi. I think kesho nitakuja kumzungumzia kinagobaga ni nini kilichokuwa kinamkumba Stephen Kiaziz na ni nini ambacho sasa hivi kimemfanya Aziz Ki amerudi kwenye ubora wake. I think kesho nitaweza kuelezea vizuri na utaweza kuelewa. Lakini game dhidi ya TP Mazembe alifunga bao moja na kutoa assist. Mchezo wa jana amefunga bao moja na kuingia kwenye records ya wachezaji wa Young Africans ambao wamefunga mabao mawili na kuendelea. Up to now mchezaji waliofunga mabao mawili na kuendelea ndani ya kikosi ya Young Africans ni wawili peke yake. Ni Clement Mzize Walid ambaye alifunga mabao mawili katika mchezo uliopita pamoja na Stephen Kiazizi, huku Prince Mpumelelo mwana Mfalme Dube akiwa na bao moja peke yake. So unaweza ukaona namna ambavyo jamaa alifanya kazi nzuri. Dickson Job Diki na alipata opportunity ya kuingia katika kikosi bora cha wiki kutokana na ile performance nzuri ambayo alionyesha siku ya hiyo jana. Amefanya block nzuri, lakini pia kitambaa cha unaodha kilikuwa mkononi mwake. Yuko vizuri sana kwenye kujieleza, anajua kulinda vizuri back four yake.
Timu ilicheza ikiwa imetulia, utulivu ulikuwa ni mkubwa zaidi na aliweza kufanya kazi ambayo ni nzuri. Binafsi ninaweza nikasema hao ni wachezaji ambao wana deserve, lakini mchezaji mwingine ambaye kwangu nadhani alideserve kuwepo kwenye kikosi bora cha wiki ama cha round ya 5 ni mchezaji Khalid Aucho. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa bora sana. Amerudisha timu kwenye utulivu mkubwa sana. Timu kama ina pressure, ana cool down tempo, unaona kabisa timu inavyozidi cooperate ikiwa haina ngendembo nyingi, bali inakuwa imetulia kwa utulivu mkubwa. So kwangu mimi hiki ni kitu ambacho nakiona ni kizuri sana kwake mchezaji, kwa sababu kinaendelea kumpa hali ya kupambana na vitu kama hivyo. So tuachane na hayo mambo, turudi kwenye jambo la msingi ambalo ndilo lilonileta hapa kwa ajili ya kukupa hii taarifa. Sasa rasmi kikosi cha Young Africans kinaweza kikaanza kuwatumia wachezaji wao wote ambao waliwasajili kutokana na kwamba walikuwa na daiwa fedha fulani pamoja na wachezaji, nilishakueleza mara kadha wa kadha. Baadaye Ali Shaban Kamwe akatoa taarifa kwa kusema kwamba wao kama Young Africans hawadaiwi chochote na mchezaji mwingine yoyote kwa sababu wameshamaliza. Nikasema inawezekana Young Africans wao wana taarifa ya kwamba wameshamaliza kulipa madeni ambayo walikuwa nayo, lakini kama uongozi ama kama uongozi wa FIFA ambao ndio ambao uliwafungia haujapata hiyo taarifa. Jinsi inavyokuwa ni kwamba ukimaliza kulipa unatuma vidhibitisho kule FIFA kwamba jamani, mimi huku nishamaliza kulipa. So na FIFA na wao wanachokifanya wana confirm kwa yule mtu ambaye alikuwa anakudai kwa kumuuliza, bwana vipi, wamekulipa pesa yako yote? Unasema ndio, na wao wanatuma vidhibitisho kwa kuonesha kwamba tayari hao watu wamenipa hela yangu yote, kwa hiyo kazi iendelee kama ilivyo kawaida. Mara baada ya kuona hiyo, inatolewa taarifa kwa umma inatolewa kwanza taarifa kwenda kwa shirikisho la timu husika iliyokuwa imefungiwa, kuipa taarifa kwamba sasa rasmi hii timu iko huru kuweza kufanya sajili zake kwa sababu imesha clear, haidaiwi chochote. So taarifa za awali zinanieleza kwamba tayari Young Africans wameshamaliza kulipa deni walilokuwa wanadaiwa, kwa hiyo sasa hivi wako huru kuendelea na mchakato wa kusajili wachezaji. Although mpaka sasa hivi haijatolewa taarifa kama kweli Young Africans wameshatolewa kwenye kibano ambacho walikuwa wamewekwa. So tunatarajia wachezaji takriban wawili watambulishwe. Mmoja tayari ni Israel Patrick Mwenda, taratibu zikikamilika maana kinachofuata ni yeye kuanza kucheza. Israel Patrick Mwenda yeye tumeshamtambua. Mwingine ni Jonathan Ikangalombo Kapela. Manake kama hizi taratibu zote ziko huru, manake kilichosalia ni yeye kuingizwa kwenye system na tukaanza kumuona Ikangalombo Kapela akianza kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans. It matter of time kuweza kuwaona hawa watu wakiingia front na kuanza kupambana kwa ajili ya kuipa timu ya Young Africans ushindi na kuipeleka sehemu fulani ambayo kila moja anatamani kuiona. So kimsingi tusubiri tuone hawa wachezaji kama tayari udhibitisho wao uko tayari, maanake tutawaona wakirudi uwanjani na kuanza kucheza. Asante and bye bye.